Ni tarehe ya kwanza ya mwezi Shawwal. Ni mwezi wa 10 katika kalenda ya dini ya Kiislamu mwaka wa 1443. Lakini pia ni siku ya Eidelfitri. Siku hii husherehekewa ikiwa ni punde tu mara baada ya kumalizika kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao ni mwezi wa 9 katika kalenda hiyo. Ni asubuhi na mapema takbira zikisikika katika viunga mbalimbali vya jiji hili la Mwanza. Ni ishara ya furaha ya Eidelfitri. Waislamu kwa makundi wanaelekea katika mswala wa Eid, ambapo katika mkoa wa Mwanza imeswaliwa katika uwanja wa mpira wa miguu wa Nyamagana jijini hapa na kuhudhuriwa na mamia ya wakazi na waumini wake. Ni majira ya saa 3 na dakika 10 takriban. Imamu wa mswala wa Idi na Shekhe mkuu wa Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke anayekimu swala ya Idi kwa rakaa mbili. Kama ilivyo taratibu na ada yake, haitimii baada ya swala ya Idi pasi na kusikiliza hutuba mbili kutoka kwa imamu. Na hapa Sheikh Hassan Kabeke anatumia fursa hii kumshukuru Muumba kwa kuwafikisha katika siku hii adhimu kwa Waislamu duniani kote. Na katika hotuba yake imamu amewataka waumini kudumisha matendo mema kama walivyofunzwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani pasi na kukengeuka, na akali akagusia juu Waislamu kuliunga mkono baraza kwa kushiriki kikamilifu katika ujenzi wa miundombinu ya afya kama ilivyo azma ya baraza kujenga kituo cha afya katika kila wilaya mkoani Mwanza.
Tumeswali sana, tumefunga, tumetoa sadaka, tumefanya wema wa kila namna. Miongoni mwetu wana Mwanza wamekwenda umra na wamefanya ibada nzito nzito. Swali langu kwenu, baada ya Ramadhani kuondoka, mtaacha kufanya ibada? Mtarudi kwenye matendo mabovu? Jawabu ni kwamba nyinyi Waislamu mnatambua kwamba Ramadhani sio Mungu. Ramadhani ni mwezi ulioheshimiwa na kupewa heshima na huyo Mungu. Mungu wetu yupo, Mungu ni wa milele, hafi, hazeeki, halali, hapitiwi na zama. Kila aliyefanya ibada ndani ya Ramadhani ajishike na iahidi nafsi yake leo kwamba hatoacha kufanya ibada tena. Kama ulifanya wema, hakikisha baada ya Ramadhani unafanya wema. Tendo hili la kuwa ndani ya Ramadhani tunafanya ibada, baada ya Ramadhani tunaachilia mbali ufanyaji wa ibada, tunakuwa watu wa hovyo hovyo. Tendo hili linauaibisha Uislamu na linakuaibisha wewe mwenyewe kwamba ulikuwa unafanya ibada za ria, kwamba ulichokuwa unataka kufanya ni watu wakuone kwamba wewe ni mcha Mungu. Ndugu zangu, naomba kupitia mimbari hii tukumbushane jambo muhimu ambalo Waislamu wa mkoa wa Mwanza tumeliazimia kwa kauli moja na tumelipitisha ndani ya Ramadhani, nalo ni jambo la kujitoa kwenye unyonge, ni jambo la kujitoa kwenye hali ya udhalili, ni jambo la kuonyesha kwamba nyinyi Waislamu hamuwezi. Jambo hilo si jingine, tumeamua kwa kauli moja, kila wilaya katika mkoa wetu wa Mwanza tutajenga vituo vya afya. Na nyinyi mnajua umuhimu wa afya. Yuko sahaba alikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, niombe dua gani katika maisha yangu mimi? Niombe dua gani? Mtume akamwambia, omba afya njema. Kwa mujibu wa hadithi hii inaonyesha kwamba hakuna jambo kubwa kama afya. Leo tumekuja kuswali hapa, tuna afya. Wale wote walio wagonjwa wamebaki majumbani au wako mahospitalini. Tuna wajibu wa kuzitengeneza afya za Waislamu wenzetu na kutengeneza afya za Watanzania wenzetu.
Ibada ya swala ya Idi katika wilaya Nyamagana imehudhuriwa pia na mkuu wa wilaya Nyamagana jijini hapa Bi Amina Makilagi, na wakati akizungumza na SAUTDIGITAL amekiri kuipokea kwa furaha na bashasha sikukuu hii ya Eid na kuhakikishia umma wa Kiislamu na wakazi wote wa Nyamagana katika jiji la Mwanza kuwa yeye kwa kushirikiana na vyombo vyake vya ulinzi na usalama wamejipanga kuimarisha utulivu kwenye kipindi chote cha sikukuu hii.
Nichukue nafasi kuwapa Waislamu wote mkono wa heri ya Idi Mbaraka na niwatakie kila la heri katika kusherehekea siku hii tukufu ya Idi Mbaraka. Lakini kipekee nichukue nafasi kuwaasa na kuwaomba waendelee kusherekea kwa amani na usalama. Mimi mwenyewe na vyombo vyangu vya usalama tumejiandaa vizuri kimkakati ili kuhakikisha Waislamu wote na Watanzania wote wanaadhimisha sikukuu hii ya Idi bila bughudha aina yoyote, bila kubaguana kwa dini, bila kubaguana kwa kabila, bila kwa kubaguana kwa rangi, lakini pia kuhakikisha amani inatawala katika wilaya yetu ya Nyamagana, lakini na mkoa wetu wa Mwanza.
Nao baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu waliojitokeza katika viwanja vya Nyamagana jijini Mwanza kuswali swala ya Idi wameonyesha kufurahika na kuipokea vizuri sikukuu ya Idi, sanjari na kuwataka Waislamu kuendelea kudumisha matendo mema kwa kuzingatia taratibu na sheria ya dini katika kusherehekea sikukuu hii na kujitahidi katika kuwalisha wale wasio na uwezo ili wapate kufarijika kwa pamoja.
Ni kufanya ibada na kuacha yale makatazo yote tuliohusiwa kuyaacha ambaye ya kumuudhi Mwenyezi Mungu. Tumefanya mema mengi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Sasa siku hii ya Idi, siku moja au mbili ukafanya maasi ambayo utamchukiza Mwenyezi Mungu, utakuwa umevuruga mambo yote uliyofanya ya khairati ya mwezi wa Ramadhani.
Tumejipanga kusherekea kwa amani, maana tunajua kabisa katika nchi yetu hii ya Tanzania amani ni kitu cha muhimu sana, ndio maana tunajitahidi kusherekea tukiwa katika hali ya utulivu kabisa.
Nimepokea vizuri sana, nashukuru Mungu kwa leo ametufikisha salama, alhamdulillah.
Umejipangaje kusherehekea?
Nimejipanga vizuri kula na familia pamoja na ndugu na jamaa, kwa wote mnakaribishwa. Idi ni nzuri, alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Ningependa kuambia tutoe zakat fitri, tuwape watu ambao hawana uwezo, pia tuwafurahishe watoto wetu, tuwavalishe nguo nzuri, wapendeze, kwa sababu hii sikukuu ni kama ya wote yani. Mimi leo napika pilau, napika nyama.
Pia leo wakavuruga utaratibu waliokuwa wameupanga toka awali, toka mwezi mzima waliofanya. Naomba washerekee kwa amani, wafuate kwa kutii amri ya viongozi wao na kadhalika. Hali ya kuwa wanasherehekea, washerehekee vizuri bila kulewa na kadhalika. Kwa kuna watu wengine wanafikia mpaka wanaenda kwa mambo ambayo sio asi, yanaanza kuasi Allah hadi wanafikia kufanya kuleta aibu ndani ya jamii ya Kiislamu.
Kwa kweli nimepokea vizuri, nimesherehekea, nimeswali, namshukuru Mungu. Baada ya hapa kinachofuata ni kusherehekea, kuwasaidia watoto wale mayatima, kuwasaidia wajane, kulisha watu.
Nimepokea vizuri kwa furaha, kwa mapenzi mema na kuuaga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa masikitiko na majonzi makubwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kunifikisha Idi hii na kusali pamoja na familia yangu. Nimejipanga vizuri sana kwa maadili ya dini yetu ya Kiislamu na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitatulia vizuri na familia yangu, tutapata chakula cha mchana pamoja, tutasherehekea pamoja. Basi baada ya hapo tutaelekea baraza la Idi. Twende tukasikilize baraza la Idi kwa pamoja na familia yangu. Inshallah siku yetu itakuwa imeisha kiivo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi tutarudi nyumbani kupumzika.
Ikiwa leo ni tarehe 1 ya mwezi wa Shawwal mwaka 1443 kwa kalenda ya dini ya Kiislamu, huu ni mwezi wa 10 ambapo siku ya kwanza ndio sikukuu ya Eid al-Fitri ambayo ilitanguliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao pia ni mwezi wa 9 katika kalenda ya dini ya Kiislamu. Waislamu wamekusanyika katika viwanja vya Nyamagana hapa jijini Mwanza kuiswali swala ya Eid al-Fitri, lakini pia vile vile haikamiliki swala ya Eid bila kutimia pasipokuwa na hutuba mbili. Katika hutuba zote mbili, Shekhe wa mkuu wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke amewaasa Waislamu kuendelea kudumisha amani na utulivu pamoja na kuisherekea sikukuu ya Eid katika misingi ambayo ni maelekezo ya dini ya Kiislamu pasi na kuvunja taratibu, kanuni wala sheria yoyote ile. Nikiripoti kwa niaba ya SAUT Digital kutoka hapa katika viwanja vya Nyamagana paliposwaliwa swala ya Eid al-Fitri, mimi ni Adam Mohamed Hassan nikutakia Eid Mubarak, kullu am wa antum bikhair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.